Seneta wa kaunti wa Tana River Danson Mungatana amemkashifu balozi wa Marekani humu nchini kwa kutaja kaunti hiyo kuwa miongoni mwa maeneo yasiyokuwa salama. Akizungumza mjini Hola, Mungatana amesema balozi huyo ni mgeni humu nchini na hana ufahamu wowote wa masuala ya usalama, hivyo basi hapaswi kuzungumzia usalama wa taifa kiholela. Amesema kutaja kaunti ya Tana River kuwa sio eneo salama kutaleta athari mbaya za kiuchumi kwa kaunti hiyo, kwani wawekezaji wa kimataifa watahofia kufanya biashara katika kaunti hiyo. Mungatana ameongeza kuwa kaunti ya Tana River iko na usalama wa kutosha, huku akitoa wito kwa wawekezaji kuzuru kaunti hiyo na kuendesha biashara bila kuhofia hali ya usalama wao.
I just wanted to ask the ambassador of USA, have you ever been to Tana River for you to say it is a security area? I don't know if anybody of you, these are children coming from all over the coast region. How can you, an ambassador, you have never come even to Malindi, you have never come even here to Hola. You don't even know where it is. You are new in Kenya. Alafu unasimama huko Nairobi unaandika Tana River is insecure. But this place is safe. If you want to advise your people, advise them there. If anything, America is even more dangerous than Tana River by 100%. Because here nobody gets killed, nobody gets robbed, people live in peace. He lists my county, Tana River County, as a security area. It is a shame for the ambassador of America to write such a negative thing against a county which is so positive. All these children would not be here if this was a security zone.
Wakazi wa Nakuru wamewasilisha hoja katika bunge la kaunti ya Nakuru wakimtaka gavana Susan Kihika kujiwasilisha bungeni humo na kutoa taarifa kwa umma kuhusu kutokuwepo kwake ofisini kwa miezi 5 sasa na ni nani anayetoa mwongozo kwa serikali kwa sasa. Hoja hii